William Ruto amesisitiza azma yake kukabiliana na ufisadi katika idara ya mahakama. Akizungumza katika kaunti ya Nyandarua mapema hii leo wakati wa uzinduzi wa miradi ya maendeleo, Rais Ruto amesema kuwa hatokubali mahakama kutumiwa kuhujumu miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa nyumba za bei nafuu na mpango wa afya kwa wote. Rais pia alitumia fursa hiyo kuwashtumu vikali viongozi wa upinzani ambao wametishia kurejea kwenye maandamano ya kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha. Ken Gachuhi anaarifu zaidi.
Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua walifanya misururu ya uzinduzi wa miradi ya maendeleo katika kaunti ya Nyandarua, ikiwemo uzinduzi wa barabara ya Boiman kwa Mumbi, mfumo wa maji taka na maji safi wa mji wa Ol Kalou, pamoja na kukagua ujenzi wa nyumba za bei nafuu mjini humo.
Ni kazi ndio itaendelea.
Akizungumza wakati wa ziara ya miradi hiyo, Rais Ruto alikashifu baadhi ya maafisa wa mahakama wanaoshiriki ufisadi na mabwenyenye ili kusitisha mpango wa kujenga nyumba za bei ya chini.
Hata kama wanaringa ati wako na pesa, ati wataenda kuhongana kotini, ati watanunua sijui mawakili, mimi nimewaambia wakili ya hawa watu ambao hawana pesa ni mimi, si ndio? Na kwa sababu mimi siwezi kuhongana kotini, pale kotini ufisadi, mimi nitaenda nifyeke, nimalize kotini, nimalize mambo ya ufisadi kotini, si ndio? Kwani nyinyi mnataka nitumie pesa yenu ya ushuru atiende nilipe mtu kotini nimuonge?
Ruto akisisitiza kuwa hataruhusu mpango wa afya kwa wote UHC kuhujumiwa na watu wachache kupitia amri za mahakama.
Ati wanataka muendelee kulipa shilingi 500. Ati wanasema muendelee kuuza mali yenu mlipe hospitali. Ati wale hawana NHIF wasilipiwe na serikali. Na wale wameenda hiyo kotini ni mtu wako na comprehensive insurance inalipwa na serikali. Na hiyo ufisadi mnaenda kuhongana kotini. Mimi kwa sababu nilipatiwa uwezo, hiyo ufisadi kotini nitamaliza. Ama mnataka ufisadi iendelee kotini?
Pia alikashifu upinzani kufuatia vitisho vyake vya kurejea katika maandamano ili kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha.
Tulisema wacha tupunguze gharama ya mbolea kwanza, ndio tusaidie wakulima watuzalishie chakula ili tuondoe njaa. Wengine wakavaa masufuria kutangatanga barabarani, sijui kufanya maandamano. Wewe mtu ya Ol Kalou, jameni, nikuulize, hata uweke sufuria siku ngapi kwa kichwa, bei ya unga itashuka chini? Ati kwa sababu umeweka sufuria kwa kichwa? Kwani unga inatoka kwa sufuria?
Safari ya rais katika eneo hili ikileta tabasamu kwa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa, bei ya mazao yao ikitarajiwa kuimarishwa mwezi wa Machi.
Tunalipa 50. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wakulima wa maziwa mko hapa? Jambo ya pili, nimesema hii maziwa iwache kulipwa ati baada ya 2 months, baada ya 3 months. Hii maziwa ilipwe vile mshahara inalipwa. Mshahara inalipwa kila mwezi ama namna gani? Na haichelewi. So tumekubaliana na watu wa KCC, maziwa ilipwe kama mshahara.
Viongozi wa kaunti hii wakiongozwa na Gavana Kiarie Badilisha wakisisitiza umuhimu wa serikali kuanzisha chuo kikuu katika kaunti hii na ambayo wanadai imebaki nyuma kimaendeleo.
Hata siku moja uote tu kwamba umeamuru university ijengwe, na tunajua hivi karibuni utastukia Roho wa Mungu amekushukia ili tuwe kama wale wengine.
Hapa panaitwa Captain, iko university yetu iko hapa. Na unajua shida ilikuwa hapa, nilisikia kulikuwa na shida ya title ya captain hapa. Hasa wakati mimi nimenifanya chairman ya kamati ya shamba, tukashikana na mtu anaitwa Zakari Njeru, title ya university imepatikana.
Hapo awali, rais alifanya kikao na wawakilishi wadi na viongozi wengine kutoka chama cha Jubilee katika ikulu ndogo ya Nakuru. Ken Gachuhi, KTN News.
Na katika habari za tanzia ni kwamba familia moja